Lakini nadhani watu wa nje wanahisi sisi hatuna mipaka, na ndio maana mtu kama Harmonize alithubutu kunitongoza ingawa alikuwa boyfriend wa mama yangu. I hate him. Yaani katika clip ambayo naichukia ni hiyo. Kwanza najutia hata kwenda, ningejua ningefuata hisia zangu. Yaani najisikia hata kutapika nikiona Rajabu this, Rajabu that. Yaani kiufupi sitaki hata kuiona.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
Nilienda sababu na heshima na mama yangu na si vinginevyo. Maana kwa mwanamume ambaye alitulaza ndani mimi na mama yangu, hell no. Nimemsamehe mama, najua na maisha yake na niliheshimu. Nadhani alizidiwa na nguvu ya mapenzi. Inatokea.
Sikutegemea kama ningeweza kulala tena polisi kwa ajili ya mwanamume. Tena sio mwanamume tu, Harmonize. Tena baada ya kunifanyia tukio zito, nikamrudia mwanamume ambaye aliweza alidiliki hadi kumwonyesha utupu wake mwanangu. Kwa sababu hata nikikumbuka that day ambayo tulikuwa tuko mle ndani, tena nimelala mimi na mwanangu. I remember tulikuwa sikuweza kulala kwa sababu Paula hakuweza kulala, ilibidi nimpakate usiku mzima amelala kwenye mapaja yangu kwa sababu alikuwa haelewi anafanya nini. Yaani nikikumbuka hiyo siku, yaani naona kabisa kwamba nilijali mapenzi kuliko mtoto wangu. Na hii kitu siwezi kujisamehe kamwe. Siwezi.
Mba chapati.
Asante.
Ngoja siweka dondoka kidogo. Basi. Asante. Mbona na nini? Omari alitengeneza nyimbo za kwenye YouTube. Kale hata nikakumbuka.
Thank you so much for food, guys. We had a nice iftari, baby. Enjoy.
Yeah.
No, that's good.
No,
Mr. Omari's family, Mwanga's family, thank you so much.
Karibu sana. Karibu, karibu mzee wetu.
Next msubirie kwetu, tutawakaribisha.
Uitaki Mwanga's family? Ah ah.
Huyo
Mwanga kwa Kiingereza nini?
Kile vibes.
Bora hata light family.
Light family.
Family.
Mwanga ni kama usana.
Tajiri wewe mwanga tama nini?
Light family.
Ajui.
Unajua Mwanga tama?
Mwanga tu fresh.
Mwanga bwana fresh, Mwanga si ni Mwanga.